Rais William Ruto ameahidi kuboresha sekta mbalimbali katika serikali yake ikiwemo kuimarisha miundo msingi, uzalishaji chakula na elimu. Sasa ametoa changamoto kwa viongozi walioteuliwa kuwataka kukaza kamba na kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma bora walivyoahidi katika kampeni. Akizungumza katika ziara yake ya Pwani, Ruto amesema kwamba lengo lake kubwa ni kuimarisha ukuaji wa uchumi wa nchi. Fatma Bugu anaarifu zaidi.
Akihutubu wakati wa ziara yake Mombasa, Rais William Ruto aliahidi kupanua na kuimarisha masuala ya miundo msingi Pwani. Aidha, Rais alitoa agizo kwa wizara husika kuharakisha utekelezwaji wa mradi wa mabilioni ya pesa wa ustawishaji eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu ulioanzishwa na serikali ya mtangulizi Uhuru Kenyatta. Ruto anasema mradi huo utakuza sekta ya utengenezaji bidhaa na kutoa suluhu kwa suala la ukosefu wa ajira.
Ilikuwa imependekezwa iwe ikamilike mwaka wa 2027 2028. Nimesema hiyo mpango iletwe karibu, iwe imekamilika by 2025, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wengi hapa Mombasa na Pwani,
Aidha, kaunti mbalimbali hasa za Pwani ikiwemo Mombasa zitanufaika kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu zinazowalenga watu wenye mapato ya chini. Tayari utekelezaji wa mradi huo wa nyumba zaidi ya 10,000 umeanza Mombasa.
watu wote wanaoishi katika vitongoji duni, wale wanaishi katika slums, tuko na habari njema kwenu kwamba hapa Mombasa tutajenga nyumba 20,000 mpya.
Tupewe muda kama ni miaka 20, miaka 15, ile watu wanasema tenant purchases. Tukifanyiwa hilo, basi rais utakuwa umetupa zawadi kubwa sana, ili tuweze kwa kipindi hiko tukitoa wakati tunalipa ile kodi yetu ndio tunanunua nyumba kabisa.
Na ili kukabiliana na janga la ukame na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamechangia kuangamia kwa zaidi ya mifugo milioni 2, serikali inahimiza wananchi kuwajibikia mpango wa kitaifa wa upanzi wa miti.
Na wasihi kila mmoja wetu, tafadhali panda miti 300 mwaka huu. Pia tunahakikisha kwamba wanyama, mimea na hata chakula tunapata kwa sababu tumeyalinda.
Akiongea katika kanisa la Siloam Ministry Bamburi, Rais Ruto ameomba viongozi kushirikiana katika kufanikisha huduma kwa umma.
Tutashirikiana pamoja na nyinyi. Pengine kabla sijarudi Mombasa nitaanzisha rasmi maji ya Mwache ambayo itaongeza maji hapa Mombasa County.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.